Mambo ya maagano na mambo ya madhabahu. Ama utasoma 42 kuanzia hapo moja.
Tasoma. Ndipo maakida wote wa majeshi na Yohanani mwana wa Karea na Yezania mwana wa Hoshaya na watu wote tangu wadogo hata wakubwa wakakaribia. Wakamwambia Yeremia nabii, twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako, ukatuombee kwa Bwana Mungu wako, yaani watu hawa wote waliosalia, maana tumesalia wachache katika watu wengi, kama macho yako yatuonavyo, ili kwamba Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuiendee, na jambo litupasalo tulitende. Ndipo Yeremia nabii akamwambia, nimewasikia. Tazama, nitamwomba Bwana Mungu wenu sawasawa na maneno yenu. Tena itakuwa neno lolote ambalo Bwana atawajibu nitawaambia, sitawazuilia neno liwalo lote. Wakamwambia Yeremia, Bwana na awe shahidi wa kweli na uaminifu kati yetu, ikiwa hatufanyi sawasawa na neno lile ambalo Bwana Mungu wako atakutuma utuletee. Likiwa jema au likiwa baya, sisi tutatii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida kwetu tunapoitii sauti yake Bwana Mungu wetu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hapa kurudi nyuma kidogo, unakuta ukoo mwingi kila wakati walikuwa wanazika mwezi wa 4, wanazika mwezi wa 8, wanazika Disemba, ama inategemea na yale madhabahu yaliwekwa mwezi gani. Utakuta watu wengi walikuwa wanazika kama mwezi wa 5, kwanza sana ni mwezi wa 4, alafu madhabahu zingine watu wengi walikuwa wanazika mwezi wa 5. Watu wengi nao walikuwa wanazika mwezi wa 5 ama 9 na Disemba. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema hawa watu wakazidi kuisha, wakazidi kuisha, wakazidi kuisha, lakini wakakumbuka kwamba kuna mtumishi wa Mungu. Na kama kuna mtumishi wa Mungu, wakaenda wakamlilia, wakamwambia, tunaona kuna shida katika maisha yetu, kuna shida katika ukoo wetu, kwamba tunataka utuombee na kuneka kazi kulombe, na ukishaomba Mungu akinena, kama sisi tuko na makosa na huyo Mungu, uje utueleze. Bwana asifiwe sana. Sasa kama utakubaliana na neno la Mungu na kama utakubaliana na Mungu, watu wengi wanaomba na kumsumbua Mungu. Watu wengi wanaenda hata kwenda kwa watumishi wa Mungu kuwasumbua kwamba nataka uone ni kitu gani inanitesa. Na huyu mtu ameshaenda Tanzania, ameleta vitu zake, ameshaweka kwa nyumba. Nanipata? Huyu mtu ametoka hapa, ameenda Giriama, ameenda akaleta vitu, ameweka kwa nyumba. Huyu mtu ameenda sijui Sambaa, ameleta vitu akaja kazika kwa nyumba, ndio akajenga nyumba. Na wakati amejenga nyumba, wakati wanaishi katika ile nyumba, wanazidi kuteseka na ile madhabahu inaanza kuwamaliza. Mtoto anakuwa wazimu, mtoto anakuwa chizi, mtoto mwingine nakataa nguo, natoa nguo, nakaa uchi. Na wao wenyewe wanajua hii nyumba tulijenga Mangaki tulijenga na msaidizi na mlinzi. Sasa nyumba nyingi zilijengwa na walinzi, na nyumba zile zinakuwaga na mateso, zile nyumba zinakuwaga na shida, zinafanya hata kama zinafunga watu hata wasiolewe, zinafanya watu hata wasioe, hata kama wakiolewa wanaendelea, wanaenda wanakufiwa na mabwana, hata kama wanaolewa wanaenda wanarudi, kwa sababu zile nyumba ziliwekwa maagano.